Sasa hivi moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuchukua nafasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na taarifa ya uwepo wa noti mpya ya Benki Kuu ya Tanzania yenye thamani ya shilingi 10,000 ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikisambaa kwa kasi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kama naye pia ni moja kati ya mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa tayari umeshaona muonekano wa noti ya shilingi 10,000 jinsi ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo inaonekana kimuonekano ni rangi ya kijani, lakini pia kwenye picha inamuonyesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa picha yake imepamba kwenye noti ya shilingi 10,000. Lakini pia chingine ambacho kinaonekana kwenye hii noti ya shilingi 10,000 ni mlima wa Kilimanjaro ambao pia umepata nafasi kwenye hii noti ambayo kwa sasa hivi imekuwa ikisambaa kwa kasi kupitia huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa upande wa pili wa hii noti kunaonekana bwawa la kufulia umeme la Julius Kambarage Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa taifa la Tanzania. Sasa taarifa mpya kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT wametoa taarifa kuhusiana na hii noti ambayo imekuwa ikisambaa kwa kasi hivi sasa, na tamko ambalo wamelitoa ni kukanusha uwepo wa noti mpya ya Tanzania ambayo ni noti hii kama ambavyo nimeweza kuonyesha hapo. Na BOT wameamua kutoa tamko hilo kwa haraka, na ni kutokana na kwamba hizi taarifa za kutolewa kwa noti mpya hazina ukweli ndani yake. Na kwa sasa hivi kuna Watanzania ambao wanaamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuleta noti mpya shilingi 10,000 ambayo ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake na zinatakiwa kupuuzwa pia. Lakini pia niendelee kukumbusha mwanafamilia wa Mshindo TV, kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu ya Mshindo TV, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.